Ni idadi kubwa ya wanawake wakifanya kongamano la kumpongeza na kumshukuru na kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kongamano hilo limeongozwa na mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga, na kupitia kongamano hilo mkuu wa mkoa wa Rukwa anasema:
Ndugu zangu, tangu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, mkoa wetu wa Rukwa umeshapokea zaidi ya shilingi bilioni 204 ambazo zimekwenda katika maeneo tofauti tofauti. Tuna sekta ya afya, elimu, barabara, utawala, lakini pia kwenye miundombinu yetu, na tunaona namna ambavyo kazi zinafanyika. Juhudi zote hizi ni mwendelezo wa kuelekea kumaliza ama kupunguza kwa asilimia kubwa sana umaskini na maisha duni ya Watanzania ambayo yalikuwa yakionekana katika macho ya kawaida. Kwenye sekta ya elimu, mkoa wetu umeshapokea zaidi ya shilingi bilioni 25. Miezi kama hii wazazi walikuwa wanakimbia nyumba zao. Ukiamka asubuhi vijijini unasikia mabandani tu kuku zinapolia, zinakamatwa kupelekwa mnadani, zikauzwa ili wazazi wapeleke mchango kwa ajili ya ujenzi wa shule. Wakina mama, uongo? Lakini miaka miwili hii mfululizo, mwaka jana na mwaka huu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema hapana, wananchi wangu, kuku zenu mnazofuga chinjeni, mnywe supu mpate afya. Mimi najenga madarasa watoto waende shule. Mama Samia oye! Tunajenga madarasa na watoto waende shule. Mkoa wetu mwaka huu tutajenga madarasa 191 ambayo ni madarasa yaliyokamilika pamoja na madawati yake. Nikifika niliambiwa pana changamoto ya madawati. Nimeshatoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya, bahati nzuri wako hapa. Sitaki kuona darasa iliyokamilika ambalo halina dawati, mtoto akae. Darasa liishe na madawati yakae. Ndio maelekezo tunayopokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na watoto wetu wataingia katika madarasa mapya mwakani, madarasa mazuri, kiwango bora cha ujenzi, marumaru, vioo vile vya kupiga mpira fia fia. Maana yake ni Mama Samia oye! Hata watoto ambao wanatoka kwenye kaya maskini wanapokwenda shuleni, wakitoka wanatoka na tafsiri ya maendeleo kwamba nyumbani kwetu hakuna sakafu yenye marumaru, lakini nikienda shule kuna marumaru. Kumbe kuna vioo ambavyo vinawekwa madirishani, inasaidia pia kutuondoa giza lililoko katika macho yetu, na watoto wetu wanaiona Tanzania katika jicho lingine. Hiyo yote ni kazi kubwa sana inayofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na ni miongozo yake. Sisi wasaidizi wake tunafuata yale ambayo yeye anakuwa ametuelekeza.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, nyuma yangu ni kundi kubwa la wanawake ambalo wamefanya kongamano la kumpongeza na kumwombea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mambo mengi na makubwa aliyofanya hapa mkoani Rukwa. Nikiripoti kutoka hapa ukumbi wa Nazareti, mimi ni Emmanuel Sanga, Kakwale TV.